Hello, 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 hello. Okay, good morning everyone. So it's a good day that the Lord has given us for free. Bado ametupea uhai. Hey, kumbe iko kifo bwana. Kifo iko. Kifo iko. Tangu baba kufe, nimejua mimi kumbe kuna kitu inaita kifo. And I can't run away from it. My good people, niko hapa. Sasa mambo huku kwa Senior Dave nimekaa sana juzi jana siku tupa analysis Senior Dave. Yeah. Yeah. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Kwanza hii mtamshi ya Champe kuita Dave boss wake, well and good. Lakini unajua sometimes ni vigumu kuongea hata kuna rate au ku explain. How are we going to explain this? Yaani Champe amewekwa hapo kama mtu, kama mwenye anatafuta content, anatafuta Dave content. Ndio maana hataki kutoka. Amewekwa hapo standby kama mtu ambaye anatafuta Dave content. Narudia. And that may be the reason why Dave can't send Champe away from him. Champe is there as a scarecrow and is there to give Dave content. Kwa sababu gani? Wewe ukifuatilia ukiangalia ni mara ngapi? Ni mara ngapi Champe kwanza akili yake iko sawa. From the beginning, hata wakati Sir Dave met him, wakati alikuwa na yule Mkamba, wakati Dave aliletea pasa akamuombea. Wakati unaweza kumbuka wakati Dave alimeet Champe. The day he met Champe. Sijui kama unanisikiza. Can you remember the day Senior Dave met Champe? Champe was not normal from the beginning. I don't know what Dave saw from this guy. Kuna boma zingine yao matajiri matajiri. Nikiendanga napata, lazima nipate mtoto mmoja hapa ambaye haeleweki. Lazima. Ama lazima upate mwanaume mwingine kubwa hapa hata jielewi, hajaoa, hana bibi, yeye analishwa tu. Analishwa tu, bora anapumua. Tena alindwa vizuri, manake huyu ndiye analeta mali. Huyo ndiye analeta mali. Pata katoto kengine hapo kwa wheelchair, anafanya tu hivi. Ukiona venye analishwa, venye amelindwa, huyu ndiye analeta pesa. Akikufa wana replace na mwingine, wanaroga mwingine tena anaweka kama huyu. Naonanga kwa hao mabomas, most of huku Mombasa ndio niliona hao watu wengi sana. The same way to Champe, yeye amewekwa hapo kupea Dave content. Kwa sababu ni akaa chini ajiuliza, kwani huyu mbona Senior Dave asiache tu huyu jamaa aende kwao yani.
Aenda tu afanye shughuli zake. Aenda pambane na maisha yake. Manake saa hii Senior Dave ataregeza Champe pale. And you remember getting Mabingumu, wewe wangu wa Champe is not going to very easy. Because saa hii hata Bravo amejua anatafutwa. Saa hii kitu Bravo atafanya, Bravo hatatembea kwa desert. Haitatembea kwa ile huku nje nchi kavu. Atakuwa na travel. Bravo ako na pesa mingi. Aende huko, maybe anaweza chukua tu hiyo boti yake, akae tu hapo middle ya ziwani. Hapo ocean tu, anakaa tu hapo from the morning up to the morning, anabeba chakula yake, anakaa hapo baharini. Kuharibia tu Dave tuna time for just wasting time. Hadi mkufe moyo. Sijafuatilia video za jana, mimi nitaangalia sijui nini inaendelea by the way. Mimi naongea tu. So mimi nilikuwa nasema hivi. Mimi naomba Dave kama ananisikiza, kama hataki kelele, hataki shida tena. Kwanza make sure I don't work with the Champe. Na kama mmeweka hapo ya kutafuta content pia tuambie tujue. Kwa nini hutaki aende kwao? Why? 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 Kwani alizaliwa na yeye? Let him go. We are tired. We are tired tukikuona ukiwa kwa shida every now and then. Let him go. I'm requesting you, senior. Let Champe go home. Peacefully. Let Champe go home peacefully. Hakuna, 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 hakuna. Let him go